Na kwa mwaka 2015-16 Halmashauri ya Jiji la Dodoma ilitenga milioni 58,599,000 na point, lakini kwenye kundi la vijana kati ya hizo milioni 58 vijana walipata milioni 27. Na vikundi vilivyopata hizo milioni 27, vikundi vya vijana vilikuwa 37. Kwa mwaka wa fedha 16-17 halmashauri ilitenga milioni 166 kwa ajili ya mikopo kwa makundi, pia makundi mawili. Wakati ule bado ile sheria ya walemavu ilikuwa haijaanza kutekelezwa. Kwenye hizo milioni 166 wa vijana walipata milioni 55 na vikundi 53 vilinufaika na hizo milioni 55 za mikopo. Mwaka wa fedha 17-18 halmashauri ilitenga kwa ajili ya mikopo milioni 464 na kundi la vijana lilipata shilingi milioni 128. Vikundi 66 vya vijana vilinufaika na fedha hizo. Mwaka wa fedha 18-19 Halmashauri ya Jiji la Dodoma ilianza kutekeleza sasa ile sheria ya makundi matatu: kundi la vijana 4%, wanawake 4% na kundi la walemavu 2%. Kiasi kilichotolewa kwa mwaka huu wa 18-19 ni bilioni 2 milioni 859 laki 2 30, na kundi la vijana lilinufaika na shilingi milioni 972. Vikundi ambavyo vilinufaika na mkopo huo ni vikundi 174. Mwaka huu wa fedha 19-20 tumetoa mkopo kwa awamu moja tu. Tumetoa milioni 853. Kati ya hizo milioni 853 vikundi 40 vya vijana vimepata jumla ya shilingi milioni 357 kati ya milioni 853. Kwa hiyo unaona uwiano wa zile 4% unaenda vizuri, lakini pia changamoto iliyojitokeza kwenye hii miaka ya nyuma, vikundi vya vijana vilikuwa havileti maombi. Kwa hiyo unakuta wanawake walikuwa wananufaika zaidi ya makundi ya vijana, lakini kwa mwaka huu wa fedha tumetoa elimu ya kutosha kwenye jamii. Vikundi vingi sasa vya vijana vimekuwa vinaomba na vinanufaika na mikopo hiyo.
Tumepita mkoa mzima, ni viongozi wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Dodoma. Kwa hiyo tupo tunapita mkoa mzima kwenda kuhakiki, kujionea namna ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa, hasa katika kile kipengele cha vijana, kwenda kuangalia kiuhalisia ile mikopo ya halmashauri inatoka kwa wakati na kwa uhakika. Iko ndo kitu kubwa ambacho tunakifanya, na ndio maana leo tumekuja site, tunaona majiko hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kweli kimetupa amani, na tumeona kweli hizi fedha ndani ya wilaya ya Dodoma mjini, ndani ya jiji letu hili la mfano Afrika Mashariki na Kati. Tunaona namna ambavyo vijana mnachakalika, kuna pesa nyingi zinatolewa kwa vijana, pamoja na kwamba jamii hii inakuwa ni kubwa. Kutoka taarifa ya dada yetu hapa mchapakazi mkubwa kabisa afisa maendeleo katuambia kwamba watu wamezidi kuwa wengi, tafsiri yake demand ni kubwa kuliko kilichopo. Kwa hiyo mimi nitoe rai hii kusema tu vijana wenzangu tuwe wapole, tuwe wavumilivu, twende taratibu. Hii national cake ni ndogo, lakini tutagawana hivyo hivyo taratibu kwa awamu na kadhalika na kadhalika.